Waje wachukue hizo mali zao wanazozitaka hao. Mimi nikamwambia hivi. Ah, mimi nimefikisha tu, nimepewa salamu, nimefikisha kama nilivyopewa. Na mimi sasa ndo nikamwambia na wewe inabidi nawe uzipeleke hizi kama na mimi nilivyopewa vipi.
Kama ilivyopewa. Mm.
Uambie waje wachukue hizo mali zao. Basi poa, mimi nitawaambia. Akawajibu, kuna mtoto mmoja naye ana namba yao ya mjini kule, akawaambia bwana, semeni mje mchukue mali zenu. Basi sasa mimi pale tena nikamwambia mwanangu Uche, hii ishakuwa noma, afu wale watoto wale yaani wewe ndio umepata kiama, unajua mimi sijaingia mikononi mwao. Sasa kutokana na ni wengi, usime nisema vizuri, hii ishakuwa ni vita kweli, yani inabidi hapa sasa tuanze kuumizana kweli, sio mchezo yani. Au bila hivyo tena sitakuwa watu wa kila siku kuwa mama sehemu yani, watatuletea unyonge wale watoto mwanangu, watatuletea unyonge.
Wakukindwa
Namwambia hivyo Uche basi, akasema basi kama hivi mwanangu, tuanze tukachukue mdule kama vipi, tukachukue mkameme, tuanze tukanunue kama vipi mpanga na nini, yani tuanze kujikoki. Nikamwambia mwanangu, sikiliza, yule mtoto sikatulia hela zake, wewe kama hivi wale pale tuanze kule kwa Maimai kule kwa Maimai kuna wale wazuru wale bomba wanazo kama zote.
uchukue bomba.
Yaani unafika hata sasa hivi nusu saa nyingi unaitewa hata design tatu nne unachagua.
Hiyo lizungumza
Basi kaambia mwanangu twenzetu kwa Maimai, hii ishakuwa pojirasi na ishakuwa vita. Twenzetu kwa Maimai tuchukue dude yetu na sisi tujipigilie. Wakitufuata usiku hapa si watatutupa kwa staili hii. Alafu sisi tuna mtoto wa watu unajua hapa ndani. Watakuja kutupa, tuje kuja kwenda jela bure. Tuchukue mwanangu na dude sisi wenyewe tujiami tukae nalo. Kabidi tutoke sasa pale mwanangu twenzetu. Tukatoka pale, bibi nikamwambia bwana wewe nisubiri hapa hali kana shemeji yako mara moja hapa, sisi tunarudi sasa hivi, kuna mazingira tunaenda kuyaandaa kidogo. Hiyo nilimficha yule bibi, nikaona sasa huyu sio kuambiwa kila kitu.
Mm.
Maana hili tena madawa tu hivi tena sasa nilimwambia nimeongeza na lingine, si ndio
Mm. Utamu.
tamua kwa pesa. Nikamwaga tu bibi, bwana mimi nisubiri kidogo hapa, naenda zangu mara moja nitakuwa kutafuta mteja nimalizie ile kazi kule, bado si unajua nimalize yote. Poa poa basi, kuwa makini bwana. Nikamwambia ndio hivyo, usijali wewe niombee tu Mungu na dua nyingi. Kweli nimefika zetu kwa Maimai.
Mm.
Sasa kule kwa Maimai chini kule kwa Maimai ni mwisho kule kuna mabriji, afu juu kule kuna freeway.
Mm.
Kule ndo wanakaa wazungu ambao wasiosoma hao.
Mm.
Miji tu isiyosoma, mizuruzuru isiyosoma, mibovu, sura mbaya, inalo mbaya. Ua hiyo. Huko unatupwa dakika mbili tu afu kama kijatokea kitu. Basi fika kule nini bwana, wewe mfetu vipi wewe bwana, sisi tunataka dude. Tunataka dude, dude kanjani wewe ne. Unajua kwanza wanatususpect, wanaweza kujua kwamba askari na nini wanachukua chukulia maelezo pale. Unajua. Kabla wanasikia sisi sio wazee, niondoeni shaka. Sisi hapa tunataka dude. Tunataka dude kwa sababu kuna watoto wanatutekea tekea sana machansi. Kama wanatukutekea tekea machansi na nini, una mbarura tu mtobule tu. Kama ndio hivyo sasa tunataka tukawatobule kweli. Dude hilo sisi tunataka hilo. Basi mwanangu zikaja tatu pale tofauti tofauti.
Chagueni
Chagueni hapo. Hii hapa hii inatakiwa 2500, hii hapa inatakiwa 3200, hii hapa kila moja ina bei yake pale. Nyingine inatakiwa 5000. Kaambia mwanangu hapo mashine hapa nzuri ipi nini? Ucha kaweka pointi kuna moja hapo ilikuwa inaingia risasi 16. Ni nzuri yani kipande kidogo yani KLC ile ilikuwa ina namba imeandikwa KLC. Afu inaingia risasi 16. Tukaangalia ile ndio inatakiwa 2500. Tukaangalia nini kaipandisha pale, nikaona hii yenyewe inafaa, yenyewe nzuri. Baridi tu risasi 16 hizi. Nikizitumia zote hizi
kwa makini zinamaliza.
yani hizi nitakuwa nishapunguza ukali wa hiyo vita. Ni kama zitatumika zote 16 hizi, ukali wa vita kidogo nitakuwa nishaupunguza. Hata adui mwenyewe atakuwa kashaanza kukimbia, kasha surrender. Haya. Baridi mwanangu nigee hiyo 2500, tukawa tumechukua dude yetu pale 2500. Nikamwambia mwanangu wewe tangulia na kasha hilo, mimi nakuja na magazini hapa hii. Tutakutana nyumbani. Be careful. Be careful dude hilo. Tangulia na kasha hiyo, yani wewe beba design magazini na mimi nitakuja nayo. Uche nimgele dude tupu sasa.
Mm.
Kanipigilia mwanangu kimachale machale, si unajua unaondoka kinyamsisi mpaka tufike telefonini.
Basi kaondoka nao machali machali.
Mkachukua na risasi zingine za ziada 16.
Hizi 16 kwanza walizotupa.
Mm.
Akaniambia hata kama zitakuishieni na nini unahitaji risasi randi 5 kule zinauzwa 5 rand.
Mhm.
Basi nikamwambia no sweat. Hizi 16 kwanza mpaka zikija kuisha hizi, hiyo vita hiyo ukali wa hiyo vita tutakuwa tushaupunguza. Basi tumetoka mdogo mdogo, mimi na magazini yangu kama kawaida. Tumefika pale Faraday. Mwanangu Ucha akawa kapanda kwenye gari ya kwanza. Nikasema hapa hii gari ndio haijajaa. Nikasema tuingie wote mule. Uongo. Hata mzee akisema wote ndio labda iwekwe pembeni ianze kusachiwa. Huyu anaweza akashangaa nakuta anasachiwa nakuta na bomba, afu mimi nakuta na magazini, afu ikatolewa ikijumlishwa pale imo.
Na kitu kizima.
Kwa hiyo kama ndio ilikuwa kitu kizima inaonyeshwa vitu vichwa vyake. Kama ina vichwa viwili tunagawana hapa, tunapewa changu kimoja na kimoja. Kwa na hapa sio kweli. Ngoja nisubiri ile gari ijae na mimi nipande nyingine. Kweli ndio vile vile nikanisubiria gari ile ijae, nikawa nimenyuti sehemu tu nimetulia na kunywa zangu ice cream.
Mm.
Kweli ile pale imejaa, huyu mwanangu Uche mdogo mdogo ameondoka sasa. Anatangulia mtaani. Na mimi nimesubiri nyingine imekuja pale, tapu imepakia pakia, imepakia pakia Rostenville, Rostenville, Rostenville. Na mimi nikapanda pale, na mimi nikapanda naondoka zangu.
Kapakia nayo kaondoka.
Tumefika pale mtaani sasa, mwanangu Uche akabidi apitilize aende kuna kakichaka kipoli kidogo ndio watu wanakojoa kojoa. Umeona? Watu wanakojoa kojoa wanajisaidia si matentini kule. Kwenye kipoli tu watu wanajisaidia. Yaani sio poa mwanangu, kama shamba bushi.
Mm.
Vyoo vyake mpaka kwa ndani nyumba hii kubwa. Lakini kwa kunyuma watu wote tunaotumia matenti, wengine tunaenda kwenye kijipoli tu.
Mm. Mm. Aha.
Basi mwanangu kaenda kule kule, mzee akawa kalichimbia ile chini. Kalichimbia ile kule kule kwenye mikojo mikojo mavi mavi kule kalichimbia.
Sawa, inaeleweka hiyo.
Basi alipolichimbia kule na mimi nakuja sasa. Mimi nikawa nafikiria, nikaona hapa sababu magazini tu ndogo kipo, yani kipo kama hivi tu kidogo hichi hapa baridi tu.
Mm.
Wacha chini nikae nacho tu ndani hapa, afu tutajua tufanyaje. Nikaingia mpaka kule chumbani kwangu, bibie nikawa nimemwacha nje pale wapo na hali, wanapiga piga story. Nikamwambia nisubiri ngoja nakuja, nilivyozama ndani. Sasa nikawa nimeitoa, afu nimeitoa kwa sababu si chini kuna matenti ni chini, hamna floor, hamna cement. Nikaenda kule kwenye kona, nikawa nachimba sasa nataka niwe. Yeye namaliza kuchimba tunafikia. Bibi nyuma huko. Unafikia nini baby? Yaani ndivyostuka mimi ndo nikaanza nikamstua yule. Kitu gani umefikia? Nikamwambia hamna, niko nafikia. Si unajua tena mambo yetu sisi haya. Hii ni kazi ilikuwa imebakia ndo nimeifikia. Si unajua vile. Kuna mtu nilimpelekea kumuonyesha, sasa imekuwa sio issue, umeona? Ndio maana nimeona bora niifikie kwa hapa. Sasa mbona unaifikia hapo? Hapo sipo juu juu sana hapo. Hebu ifukue hapo itoe hapo. Mimi nitakuelekeza sehemu mpaka kwenda kufikia. Mwambia wewe iache tu. Bwana, wakiingia wazee ugeni sasa hivi hapa baadaye hapa papo juu juu bwana hapa. Yaani hata shimo urefu huo hujafika bwana, umeweka juu juu bwana umeifikie bwana. Itoe kwanza ifukue. Kwa mzozo sasa bibi anataka afukue pale eti tukafukue sehemu nyingine, mvutano mvutano.
Mm.
Mimi nikamwambia bwana usifukue, kwa tunalumbana kwa siri. Mwisho wa siku bibi bwana si ndio kaona sio kweli kafukua yeye. Kalazimisha kwenda kufukua yeye. Mimi nimeipitiwa na usingizi, nimejisahau pale, nimekaa kwenye bedi sasa nasikilizia mwanangu sasa muda uende ende. Nimejilea hivi kwenye begi, kwenye bedi, si unajua? Si ndio nikapitiliza na usingizi pale. Bibi kaenda pale ile kufungua tu kuona ile magazini tu, mama yangu wewe. Akaniamsha. Tyreese, what is this? Eh? Okay. So from now, do your own things and me I do my own things. Leave me alone. I told you always, but you don't wanna listen. What's wrong with you? Unajua zile. Yani kila nikikwambia bwana na ushaanza kuyakurupua mengine sasa. Bwana fanya mambo yako.
Mimi niache.
Tatizo nini? Mimi niache bwana, maana ushaniharibia maisha. Kaongea, katema shiti, katema kweli, ka flow kweli, katema kweli.
Mm.
Nikaona kweli, afu katema yani zile shiti zile zile, yani najuta hata kukupenda. Yani sijui imekuwa nimeacha, nimeachana jamaa kwa sababu yako, lakini toka huku ni mapresha tu, matatizo tu kila kitu, unajua zile, sijui lini hata tutatulia mimi na wewe.
Kila siku mara mikiki mikiki, mara leo janga hili, mara leo hili. Hatuna maisha ni leo kusema tutulie.
Mm.
Sio no, mimi bwana basi nishachoka bwana. Anakaa pembeni analia.
Ngoma kamkumbuka mpaka Salome nani nini Govinda.
Kwa mambo yangu umeona bwana, mambo yangu huku yakawa mengi, si unajua zile mikiki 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 mikiki. Basi. Nikamwambiaje, sikiliza, hiyo sio kama ni mimi ya kwangu au vipi. Hiyo tu kuna mwamba kaja, mimi ndo nimemshikia, si unajua zile, kaja kachukua madawa yake, ndio maana nikamwachia bomba yake aende, mimi nimempa madawa, akileta hela yangu ya madawa yangu, ataichukua dude lake, na hakuna wewe usiniambie kitu, mimi nitakupa dude, na ndio maana mmetoka wote mazuguzugu watupu. Ndio maana mkamchukua na mwenzio, ndio hicho mlichoenda kukifanya hicho hichi. Na sijui huko mmeenda kumuona safu tena umekuja kutuwekea humu humu ndani. Kwa hiyo nataka na mimi pia na niende jela. Sijui na tunajua zile. Alafu ndio umekuja kabisa kuweka humu humu ndani. Ndio maana nilikuwa nakwambia itoe nje utaki. Kwa hiyo maana wewe kweli unipendi, unataka na mimi mwenyewe niende jela. Sijui na katema tema sana shit pale. Si unajua zile katema sana.
Mm.
Katema sana ni kiasi kwamba nini nikamwona anaanza kuchukua mabegi yake nini. Na nikamwambia na baby sasa nini kwa tatizo? Hivi vitu vidogo tu na wewe unataka uondoke mama eh? Si unajua zile kabidi tena pale sasa nibadilike steering, si unajua bwana hakuna mkate mgumu mbele ya supu.
Unaweza kupiga masongi. Mm.
Kabidi tena pale nilegee sasa mzee. Hakuna komando unajua kwenye kipande kile.
Mm.
Kabidi pale mzee nilegee kwanza mama, nirudi matawi ya chini kwanza nikamapologize huko nimepiga goti, si unajua zile.
Mm.
Mama anapanga nguo tena hapo anataka kuondoka. Si unajua zile, kashachoka mama anapanga nguo anataka kuondoka.
Mm.
Kaambia bwana mimi naichukua tena nampa Uche, bwana Uche mrudishie bwana yule jamaa. Uche njoo kwanza, njoo huku bwana mama, huku maji yamezidi unga nataka kujichenga hii. Namuita Uche bwana. Uche kaja pale. Bwana shika dude lako hii. Bwana mrudishie yule mwenyewe, mrudishie yule mtoto yule, mrudishie. Uche, bring back for that guy, bring back that shit because that one is the one is the problem because my wife now she want to move because of this.
Namwambia.
Yeye naambia Uche yani kwamba mchumba anataka kuondoka kwa sababu ya hili. Kwa hiyo hebu mrudishe.
Mm. Mrudishe kwa mwenyewe.
Basi. Rudisha kwa mwenyewe mwanangu Uche akawa kalichukua katoka nalo kaenda kulipigilia kule kule kuna mimavi kule.
Mm.
Kaenda kalipigilia na yeye kule kule kuna mimavi. Basi sasa mimi nikawa ndani sasa huko tena hapa yani ni kubembelezana tena huko. Kubembelezana tu kubembelezana huko ndani huko. Mwanangu Uche yuko dirishani tu huko anasikiliza mpaka mwisho siku akaona hawa ni wache wenyewe watamalizana tu.
Mm.
Kweli nikapiga piga masongi yangu huko mwenyewe, najua mwenyewe misonge songe, nikamlegeza mtoto mpaka kalegea ile begi tena likawekwa pembeni.
Mm.
Basi usirudie tena bwana, mimi kurudia tena sasa hivi mimi nitaondoka mimi. Kurudia tena mimi bwana sasa hivi nitaondoka.
Mm.
Nikamwambia usijali. Ilifika sasa ile pale siku sasa kule ile 14 sasa ndo tunahitajika kule. Yule sasa yule bingwa yule aliambiwa alete vile vitu, si unajua, na awalete na watu wale mashahidi na nini wale awalete kule.
Mm. Mm. Mm.
Tumeenda pale kama kawaida.
Mm.
Yule bingwa hajatokea pale pale, hajatokea.
Mm.
Si hana vitu, alipoambiwa alete na yule bwana hakimu, hana, umeona bwana.
Hana vielelezo. Mm.
Kwa pale ndugu hakimu mzee, kesi yetu si ikawa dismiss. Si unajua zile dismiss, yani kesi imeisha kwa sababu haina ushahidi na nini bwana, fanya mambo yako na nini, sema tu na mahakama yenyewe inatoa onyo kama unajihusisha basi achana nayo.
Imeisha. Mm. Mm.
Endapo utarudi tena hapa kwa suspect hiyo hiyo possession of drugs au suspect of drugs au kwa kesi hizo zote hapa, ukija tena hapa,
Mm. Mm. Hautoboi.
hiyo ni warning tunapewa pia na jaji.
Mm.
Sijui nini, usione umeshinda hii, maana nyinyi madila nawajua sana, mna mbinu nyingi sana nyinyi. Na hasa tena kwa nyinyi madila ambao mliokuwa pia kwenye uraibu, yani mliopitia pia kwenye uraibu. Yaani uwe dila bora, kuna dila mwingine havuti, alafu kuna dila mwingine ni yeye anauza na anavuta vile vile.
Mm.
Sasa nyie ambao mnauza na kuvuta vile vile, nyie ndio nuksi.
Anatumia.
Sijui umesoma? Nyie ndio nuksi, unaweza kufichia kitu hapo usijue. Yaani afu anaweza kukubadilishia matokeo hapo, sio poa, yaani ninawajua.
Mm. Anasema.
Umesoma?
Mm.
Hakimu wewe. Kwa chonde chonde kama unajihusisha, unasuspectiwa hapa, si unakwenda kama ulikuwa unaonewa hapa.
Mm. Mm. Eh.
Na ndio maana unakula dongo, unarudi mtaani, unafanya mazingira yako mtaani tena Kiamani, yani kesi tunaimaliza. Sasa kama unaendelea nayo, endelea nayo, ila ukija tena hapa hakuna msemo. Na sio hapa tu, unaweza usiwete kwa mheshimiwa mimi, ila rekodi zako si zipo kwa mheshimiwa yoyote utakaoenda, yani unanyolewa.
Mhm.
Warning hiyo baby sana niambia, unaisikia tena warning hiyo unaopewa kwa achana nayo. Yani mimi sasa hivi yenyewe tena mimi nataka hata niatupe sasa. Nikamwambia usifanye hivyo. Hiyo.